Kwa majina yangu naitwa Kisha Marko, ni mkazi wa Kagondo, jirani yake na huyu bibi.
Ndio. Mm.
Mi ndo namsaidia, ni kama mwanaye, namsaidia kumpikia,
Ni wananisaidia toto.
Mm.
nampikia, namsaidia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo
Huyu bibi mlikutana lini kwa mara ya kwanza kufahamiana?
kwa mara ya kwanza tuna kama miaka 3 tangia tumejuana mi na huyu bibi, maana mi ni jirani yake, naishi hapa karibu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilipokuja hapa nikakuta anaishi peke yake, halafu kumjua zaidi mi na yeye hadi nianze kumpikia. Saa nyingine anaumwa, anaugua humo ndani, anakosa huduma, anakosa mtu wa kumpikia.
Mm. Mm.
Kuna kijana mmoja alikuwa anaishi naye humu ndani wa pale chini, akatoka.
Mm.
Alipotoka akaondoka, akaja akaugua. Alipougua akakosa mtu wa kumsaidia, mi nikaja nikakuta na hali mbaya, ikabidi mi niwe namsaidia, nampikia, namhudumia mpaka wa leo.
Mm. Mm. Huyu bibi anaishi, umesema alikuwa anaishi na kijana. Yeye anaishi kwake au anaishi wapi?
Hapa mi mwenyewe nilimkuta hapa, lakini huyu mama tuseme mwenye hii nyumba alikuwa rafiki yake.
Mm.
Alipokuwa rafiki yake wakaa akamuita kama rafiki yake, njoo tuishi wote, maana huyu mume wake alifariki inavyosemekana. Alikuwa na sehemu ya kufanyeje ya kuishi, alikuwa anapanga.
Ya kuishi. Mm.
Huyu rafiki yake akamwambia, mimi na nyumba na sina mume, naishi mwenyewe, njoo tuishi wote. Wakaishi wote. Yule rafiki yake akawa amefanyeje, amefariki.
Mm.
Lakini wanasema kabla ya kufariki aliwaambia wanaye kwamba msimfukuze humu ndani, akae hapa.
Mm. Okay, na tupe kidogo picha. Mmefahamiana miaka 3 iliyopita, maisha yake yamekuwaje?
Maisha yake ndo hivyo, kama unavyomjua, kama unavyomuona hapa.
Mm.
Hana ndugu, kusema ana ndugu, hana mtoto, ndo hivyo, atoke ndani.
Mandugu zangu wote walibulia Uganda, wengine wa Mwanza ngenda kumuangalia kafariki.
Mm. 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 Ya, tuendelee. Ya.
Hana ndugu, anaishi mwenyewe. Kama hivi anaweza akatoka, wewe unajua yuko kwenye mazingira hayo, kumbe ameshafika mbali.
Mm.
Unakuja unapata taarifa kwamba amegongwa.
Mm. Mm.
Au saa nyingine wananiita, yuko njiani kalala, wanakuambia ana hali mbaya, amelala njiani.
Mm.
Kwa hiyo nakubidi unaenda unamfuata, unachukua pikipiki, unamrudisha nyumbani.
Mm. Tumekuwa tukikutana naye barabarani akiomba, mara unapewa mkaa, mara unakutana naye mkate, mara unakutana nini. Maisha yake yamekuwa ni hayo ya kuombaomba.
Yeye maisha yake ni hayo. Yaani tuseme kama yeye kwake kuomba, tuseme yani ndo kazi yake. Yaani tuseme yani imeshachukua ni kama vile yani tuseme yani ni maisha yake ya kuomba.
Mm. Alikuwa anazungumzia ishi ya kuumwa mguu kwamba aligongwa. Kumbuka pengine.
Yaani tangia nimefahamiana naye ameshagongwa mara tatu.
Mm.
Aligongwa mara tatu afa walinishona,
Mm. Mm. Mm.
alipata matatizo
Kwa hiyo anapopata ajali hivyo wewe ndio unaingia kumsaidia.
tatu,
Ndo hivyo anapata ajali, mnampeleka hospitali, anakaa siku mbili tatu,
walinishona hapa
Mm.
anakaa siku mbili amerudi.
Mm.
hospitali.
Kwenye kuzungumza zungumza naye aliwahi kukueleza kwao ni wapi?
Kwao.
Na pengine labda kwa nini hayuko na ndugu zake na jamaa na nini? Mm.
Aligongwa vibaya hapa walinishona,
Kwao yeye anadai kwamba kwao ni Karagwe, na anadai kwamba ndugu zake
Mm.
wote walikwenda Uganda.
hawajui sasa hivi.
Mm.
Anasema kwamba wako Uganda, yeye anavyosema, unamsikia hata sasa hivi.
Mm. Mm. Mm.
Kwao ndugu zake walienda Uganda, kwa hiyo hana ndugu, yani hana ndugu kiujumla huku, yuko mwenyewe tu.
Mm. Okay. Pengine unafikiri mahitaji yake ni yapi ambayo pengine watu wanaokutizama wanaweza ukawaambia na pengine ukahitaji amsaidie? Nini ambacho nafikiri huyu mama asaidiwe kwa sasa?
Labda ambacho anaweza akasaidiwa kama akipata watu wa kumsaidia, wamsaidie mavazi, pia chakula inakuwa ni
Mm.
Hela.
changamoto, pia ndo hivyo hela.
Mm. Nasikia anataja hela. Bibi hela.
Umemsikia kabisa hata yeye mwenyewe anataja hela.
Wakupe hela.
Nunue vitenge,
Eh. Ndio.
nunue chakula.
Mm. Ndio.
Mm.
Mm.
Ndo hivyo mavazi, chakula.
Jamii imekuwa tofauti na wewe, jamii inayomzunguka au inayozunguka maeneo haya imekuwa ikimsaidia kwa kiasi gani, hata kwenye ishu za kawaida za kumsaidia, kwamba labda kumwekea uangalizi kwa sababu tunajua umri umeenda, kumsaidia chochote. Jamii imekuwa inamwekea uangalizi kwa kiasi gani?
Jamii inayotuzunguka, mimi kuna baba mmoja pale anaitwa Mzee Alidi. Yule mzee na yeye huwa anamwangaliaga sana. Anaweza akaja na yeye hivyo akamwangalia, kama ana cha kumsaidia hivyo akamsaidia.
Muislamu moja hapa.
Pia muda mwingine naona hata watu. Kuna muda mwingine kwa mfano kama kipindi cha Ramadhani, watu wanakuja, wanamletea chakula, wanakuja wanamwangalia.
Nataka wanisaidie kahela nunue chakula, ninunue tukanga twa kuvaa.
Ndio.
Hiyo shida yangu.
Ndio shida yako. Na wakikupa hivyo, wakakupa chakula, utakuwa vizuri.
Hata wakinipa hela nanunua chakula sokoni hapa huku.
Huyu. Maana nimeona unampa mkaa, unamwambia aenda akupikie chai.
Wananisaidia.
Anakusaidia sana.
Nokwa kwindoza jeyo kindoza nidakaza nilikibasa.
Na mimi kwa niaba ya watu wote nikuombee misaada wanaosikia sauti hii.
Huyu ni mwezi gani?
Mwezi wa 7.
Sasa Mimi ni mwezi wa 6.
Huu ni mwezi wa 7.
Nadhani huyu ni ukwezi kwa mukaga, kumbi wa 7.
Mwezi wa 7 tarehe 2 leo.